Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Mohamed Jamal, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waziri wa Madini asitisha shughuli za uchimbaji madini katika machimbo ya dhahabu yaliyopo kata ya Handali mkoani Dodoma. Tume ya Ushindani nchini FCC yahimiza wafanyabiashara kupita kwenye banda la FCC kupata elimu. Na katika habari za kimataifa, Wairani wapiga kura katika awamu ya pili ya uchaguzi wa rais.
Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesimamisha shughuli za uchimbaji madini katika machimbo ya dhahabu yaliyopo kata ya Handali wilayani Chamwino mkoani Dodoma baada ya kuzuka kwa vurugu kati ya wachimbaji wadogo na mtu anayedaiwa kuwa mwekezaji raia kutoka nchini China. Pendo Mangala kutoka Dodoma ametuandalia taarifa.
Mavunde ametoa agizo la kufungwa kwa mgodi huo wakati akizungumza na wachimbaji hao kuhusu vurugu hizo zilizotishia uvunjifu wa amani baada ya mmoja wa wawekezaji kupigana na wananchi kutokana na kuzuia uchimbaji wa madini usiendelee mpaka watakapoketi na kujua hatima yao katika mgodi huo.
Wamejitokeza watu wageni ambao wanakwenda moja kwa moja. Hatukatai uwekezaji, na ndio maana kile kifungu tumekiweka pale. Tunataka utaratibu ufuatwe ili mwekezaji wa kigeni aingie kwenye leseni ndogo, lazima iwe kwa msaada wa kiufundi ambao umesajiliwa kwetu. Vinginevyo, natoa maelekezo kwa RMOs wote nchi nzima wahakikishe wanasimamia utekelezaji wa kifungu cha 8. Leseni ndogo zimelengwa kwa ajili ya Watanzania. Isifike hatua watu wanakwenda moja kwa moja katika leseni hizi pasipokuwa na mikataba ya kiufundi.
Waziri Mavunde ameongeza kuwa Wizara ya Madini ipo njiani kufanya mabadiliko kwenye baadhi ya kanuni za leseni ya uchimbaji zitakazoondoa migogoro ya wamiliki wa maduara na wamiliki wa leseni za uchimbaji. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ameliagiza jeshi la polisi mkoani humo kufanya uchunguzi na kuchukua hatua za kisheria kwa raia huyo wa kigeni ambaye mpaka sasa hajulikani alipo.
Lakini tunavyo vyombo vya usalama, polisi tuko nao hapa, waingie kazini, walifuatilie jambo hili kwa undani wake, ili tuone kama ni kweli kuna mtu anataka kupoteza amani ya wananchi, achukuliwe hatua.
Naye mmiliki wa leseni ya uchimbaji katika mgodi huo Juma Nkamia amemuomba Waziri Mavunde kuwa daraja la kuwaunganisha na kuvunja tofauti walizonazo na wachimbaji wadogo.
Lakini bado wachimbaji wadogo waliendelea kufanya. Mimi ikabidi nichukue hatua, niombe mahakama isimamishe shughuli za hapa kwao wao na kwangu mimi. Lakini still mpaka leo wanasimama leo, baada ya siku mbili wanarudi.
Wachimbaji wadogo hao hawakuwa mbali kuishukuru serikali kwa kujitokeza kwa haraka na kutatua mgogoro huo.
Kweli nashukuru sana serikali kuja kutusaidia na tunaomba iendelee kutusaidia. Sisi wamama tulikuwa tunajipatia kipato kwa ajili ya kugonga mawe. Wakitoa mawe maduarani, tunakuja kugonga na sisi tutapata vipato vyetu, tunasaidia familia zetu, tunasomesha, tunafanya nini.
Kwa ujio wa waziri na imani hili swala atatusolve na atatusaidia kwa wakati. Maana hapa tumeshahangaika sana na tumeshateseka sana kuhusu mgodi.
Ni taarifa yake Pendo Mangala kutoka Dodoma. Serikali kupitia bodi ya sukari nchini imesema hali ya bei ya sukari nchini ni himilivu, huku ikiridhia vibali tani 60,000 kwa ajili ya dharura ili kusaidia tani 80,000 ambazo zipo kwenye mzunguko kati ya tani 220,000 zilizoagizwa ambazo vibali vyake vimetamatika mwezi Juni mwaka huu. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Akizungumza na wanahabari, mkurugenzi wa bodi ya sukari nchini Profesa Kennedy Bengesi amesema mahitaji ya sukari kwa sasa kwa mwezi ni tani 46,000 huku serikali ikisisitiza kuendelea kuweka mazingira bora kwa ajili ya wawekezaji wa sukari na wadau wa tasnia ya sukari kwa ujumla ili kuhakikisha nchi inakuwa na uzalishaji na akiba ya kutosha ya sukari nchini.
Mwaka huu iko tofauti sana na miaka mingine, kwa hiyo usichukue kama reference. Hiyo naomba kwanza niweke vizuri, kwa sababu mwaka huu hata uzalishaji uliotokea ulikuwa ni mdogo sana. Ulikuwa kwenye tani 394,000, 95 nafikiri. Mahitaji ni tani 552,000. Ukitoa pale unakuta kuna tofauti ya karibu tani 157,000 nafikiri, tani 500,000 na 160,000 karibu.
Lakini ukiweka buffer stock ya tani 92,000 na kwenda kwenye tani 200,000 karibu na 50. Hasa kilichoagizwa ni nini? Tuliagiza mwanzo tani 155,000 ile mwezi wa kwanza, ile mwezi wa 12 wakati wa gap 155,000. Tukaja katikati February tukafanya review baada ya kuona msimu ulikuwa bado hauendi inavyotarajiwa. Tukaenda tani 220,000. Hizo ndo zilizotolewa vibali.
Kuhusu suala la vibali kwa kampuni za uagizaji sukari ambalo lilalamikiwa hivi karibuni, Profesa Bengesi amesema si kweli kuwa serikali na bodi hiyo imekuwa ikichelewesha vibali ama kutoa vibali kwa kampuni zilizokuwa na sifa, bali walizingatia sifa na leseni, huku kampuni zenyewe zikichelewa kuagiza sukari, hali iliyochangia bei ya sukari kupanda. Aidha amesema kwa sasa bei ya sukari ni himilivu, huku tatizo hilo likitegemewa kumalizika mwaka 2025 hadi 2026 kufuatia kuanza kuimarika kwa uzalishaji wa sukari kupitia kampuni za ndani kutokana na mazingira ya sasa kuboreshwa.
Msimamo wa serikali katika hili ni kwamba pamoja na changamoto tulizonazo, serikali itaendelea kulinda uwekezaji katika tasnia ya sukari kwa maslahi mapana ya nchi, kwa sababu tunatambua umuhimu wa sekta ya sukari katika maendeleo ya uchumi, lakini katika maendeleo ya kijamii vile vile. Na pili, sambamba na kulinda uwekezaji katika tasnia ya sukari, serikali itaendelea kuwalinda wadau wengine wakiwemo wakulima wa miwa, walaji wa sukari na taasisi za kifedha, kwa maana kwamba taasisi za kifedha zinatoa mitaji, kwa lazima tulinde uwekezaji uliopo ili kuhakikisha kwamba biashara zile zinakuwa na tija ya sukari ili waweze kurejeshewa fedha zao, lakini walaji nao waweze kupata sukari hii kwa bei himilivu. Na ndio sababu tuna focus kwenye upande wa cost of production kuzimonitor, lakini vile vile kujua mfumo wa usambazaji ukoje, ili kuhakikisha kwamba uko efficient enough kuhakikisha kwamba sukari ile inafika kwa wakati na kwa gharama nafuu.
Ni taarifa yake Goodluck Msola. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amezindua mpango wa upanuzi wa uboreshaji wa majengo ya hospitali ya rufaa ya Amana utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 3 na kuwataka wadau wa maendeleo na wananchi kushirikiana na serikali kutimiza lengo ili kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa mpango huo katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana, mkuu huyo wa mkoa amesema serikali ina nia ya kuimarisha huduma za afya, hivyo wadau wa maendeleo na wananchi ni muhimu kushiriki mpango huo ambao harambee yake itafanyika Agosti 31 katika ukumbi wa Mlimani City. Chalamila ameongeza kuwa ni muhimu kwa kila mtu kurejesha sadaka kwa Mungu kila anapopata huduma bora za afya zinazookoa maisha yake, na kwa moja ya njia ya kutoa sadaka kwa Mungu ni pamoja na mpango huo.
Wakati pia nazungumzia masuala kadhaa, nilizungumzia umuhimu wa kodi zetu kama Watanzania, kwamba ni kwa kodi zetu tunaweza tukafanya mambo mpaka mahali fulani, lakini kwa misaada ya wadau tunaweza pia tukafanya jambo mpaka mahali pengine. Leo hii management ya hospitali yetu ya Amana wanakuja kwa pamoja sasa kukuangalia namna gani tuitanue ama kupanua huduma za majengo pamoja na huduma za kitiba katika hospitali yetu. Leo tunahitaji zaidi ya bilioni 3.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akimwakilisha katibu tawala wa mkoa huo Dr. Mohamed Mang'una amesema uzinduzi huo ni ishara ya kuonesha nia njema ya serikali ya kuimarisha huduma za afya, hivyo ameahidi kuendelea kusimamia maono hayo ili kuboresha huduma za afya.
Uzinduzi wa mpango huu wa upanuzi na uboreshaji wa majengo katika hospitali ya rufaa ya Amana ni ishara dhahiri ya namna serikali ya awamu ya sita inavyofanya kazi kwa vitendo kwa ajili ya kuwaboreshea wananchi wa Tanzania hususan wa Dar es Salaam huduma hizi za afya. Mkoa wako Mheshimiwa wa Dar es Salaam una mipango mingi sana na mizuri ya uboreshaji wa hizi hospitali za rufaa za mikoa, na tunashukuru kwamba tumekuwa na mashirikiano mazuri sana Na uongozi wa hizi hospitali. Kila fikra mpya zinapokuja kutoka kwao, basi huwa zinawasilishwa kwetu, tunakaa kwa pamoja, tunachakata pamoja katika ofisi yako, na umekuwa mara nyingi karibu nasi katika kutupa maelekezo, maono ya namna ya kuenenda ili kuweza kufanikisha uboreshaji huu.
Naye mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Amana Dr. Bryceson Kiwelu amesema utafiti unaonyesha kuwa mfumo wa kulaza watoto wanaozaliwa pamoja na mama zao ukifahamika kama kangaroo umewezesha kupunguza vifo vya watoto, hivyo ili kuimarisha mfumo huo ni lazima kuongeza majengo.
Nafasi kubwa sana ya kupunguza vifo kwa sababu mama na mlezi ni sehemu ya madaktari na watoa huduma pia. Mama ni daktari wa kwanza, akiona mtoto amebadilika ni rahisi kumjulisha muuguzi, ni rahisi kumjulisha daktari kwamba mtoto amebadilika, na tukachukua hatua. Kwa utafiti wa ndani tumeonyesha kwamba kwenye vile vitanda 6 vya kangaroo kwa kipindi cha miezi 6 ya Januari 2023 mpaka mwezi wa 6 tulilaza watoto 74. Na kati ya 74 waliokufa ni 4% tu. Wale ambao vifo vyao visingeweza kuzuilika, lakini walikuwa na mama zao, na mama zao walihakikisha kwamba ni kweli amefariki na juhudi zilifanyika kwa sababu alikuwepo. Kwa hiyo imetusaidia sana kuondoa malalamiko.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo. Jeshi la polisi mkoani Katavi linawashikilia watuhumiwa 74 kwa kujihusisha na matukio mbalimbali ya uhalifu, ambapo kati yao 12 wanadaiwa kujihusisha na matukio mauaji yaliyotokea kwa nyakati tofauti mkoani humo. Neema Hussein ana taarifa zaidi kutoka Katavi.
Akitoa taarifa ya utendaji kazi wa jeshi la polisi kwa mwezi Juni 2024, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Kaster Ngonyani amesema matukio mengi ya mauaji mkoani Katavi yanatokana na imani za kishirikina, wivu wa mapenzi na watu kulipizana visasi.
Mauaji yamejihusisha baina ya watu tofauti wamewaua wake zao, na wengine mwanamke na yeye kamua mme wake, na kuna wengine tena wameua, yani wameuana kifamilia. Asilimia kubwa familia wenyewe wameuana kwa ajili ya kuamini kwamba huyu ni mchawi. Kwa hiyo wamefanya hivyo vitendo, na vitendo vingine vimefanyika kwa ajili ya wivu wa mapenzi, kamua mke wake, na vitendo vingine mtu amemuhisi mke wake kwamba kamweletea ugonjwa, amemletea ugonjwa nyumbani kwake, kwa hiyo kaamua kumuua mke wake, na yeye mwenyewe akaamua kunywa sumu, lakini hajafariki, na yeye mwenyewe amekiri kutenda hicho kosa kwa vile amesema mke wangu ameniletea ugonjwa, kwa hiyo akaamua kumkata mapanga na kumuua kabisa, na yeye akanywa sumu. Mauaji mengi ya mkoani Katavi ni ya kujichukulia sheria mkononi, wivu wa mapenzi na hizo ramli chonganishi au kurudishana visasi. Asilimia kubwa watu wengi wamehama kutoka mikoa mingine ambao kule walishafanya mauaji, wamekimbilia huku katika wilaya za Tanganyika na Mlele, ndio matukio yapo kwenye misitu. Mtu ameenda kukaa kwenye misitu, matokeo yake mtu huko anapata taarifa kwamba yuko sehemu fulani, yeye anaenda kurudisha kisasi kwenye eneo hilo.
Mbali na hilo, pia kamanda Ngonyani amesema tayari wanawashikilia watuhumiwa 30 ambao wanajihusisha na wizi wa madirisha ya aluminium katika shule mbalimbali ndani ya manispaa ya Mpanda pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha. Aidha, rai imetolewa kwa jamii kuacha kujichukulia sheria mkononi, ikiwemo ndugu kuuana wenyewe kwa wenyewe.
Mwache shughuli au biashara za kukatana mapanga, kwani kipindi hiki sio chenyewe na tunaelekea kwenye uchaguzi. Tuache kufanya vitendo hivi vya kuuana wenyewe kwa wenyewe kwenye familia. Maana haya matendo yote yanatokana kwenye familia. Familia kwa wanakaa kabisa, wanakaa kwa kabisa, wanaanza wanasema kwamba fulani ni mchawi. Kwa hiyo wanamtafuta mkata mapanga. Mkata mapanga anatoka Simiyu, anatoka Shinyanga, anatoka Tabora, wanakuja huku kumkata panga huyo mtu ambaye waliompoint kwenye ukoo.
Kamanda amesema watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa na mara baada ya upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili.
Ni taarifa ya Neema Hussein.
Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetoa lita 839 za dawa ya kuogesha mifugo mkoani Geita kwa lengo la kukabiliana na changamoto ya mifugo kufa kutokana na uwepo wa magonjwa mapya. Joel Maduka kutoka huko Geita anatuandalia taarifa.
Wakiwa kwenye uzinduzi wa uogeshaji wa mifugo kimkoa katika kata ya Kasamwa, halmashauri ya mji wa Geita, baadhi ya wafugaji wameiomba serikali kuendelea kufanya uchunguzi wa magonjwa mapya ikiwemo ugonjwa wa homa ya mapafu ambao umekuwa ni tishio kwa mifugo iliyopo katika halmashauri hiyo.
Mapafu, ndui na ugonjwa wa ngozi ndio yanatusumbua katika maeneo yetu haya, na ugonjwa na minyoo katika maeneo yetu haya. Ng'ombe wanasumbuliwa sana na minyoo ya mifugo. Minyoo ya mifugo ni nyingi sana. Unapozembea kunani kutoa dawa, kuchukua dawa ya minyoo, ng'ombe wanaathirika, wanakuwa wanasinyaa sana, lakini wakifanya hivyo nafikiri mambo yetu yataenda vizuri.
Wale wengine ambao walikuwa hawaogeshi ng'ombe zimekufa kweli kweli kwa ajili ya ugonjwa wa homa ya mapafu, ukurutu na minyoo. Mimi maombi yangu ndiyo hayo.
Kwa upande wake, daktari wa mifugo wa mkoa wa Geita David Misonge amesema mifugo mingi itakayoogeshwa ni pamoja na mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe.
Kupitia zoezi hili tunatarajia zaidi ya ng'ombe 600,000 waogeshwe kwa nyakati tofauti, na mbuzi tuna mbuzi 490,000, lakini tunataka kufikia 75% waweze kupata huduma hii. Kondoo vile vile zaidi ya 100,000 watapata kuogeshwa. Kwa ni zoezi ambalo ni endelevu kama nilivyosema hapo awali.
Akizindua zoezi hilo, katibu tawala wa mkoa wa Geita Mohamed Kumbati amewataka wafugaji kuchangamkia fursa hiyo, huku akiagiza halmashauri zote za mkoa wa Geita kufanya maboresho ya majosho ya kuogeshea mifugo.
Uogeshaji wa mifugo ni jambo muhimu sana kuwakinga na maradhi kama ambayo yanatokana na kupe na maradhi mengineyo. Wataalamu wetu wa mifugo wapo hapa, wametueleza faida mbalimbali ambazo tutaenda kuzipata katika zoezi hili. Nichukue fursa hii kuwasihi na kuwaomba wafugaji wa mkoa wa Geita kujitokeza katika maeneo mbalimbali.
Ni taarifa ya Joel Maduka. Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Shinyanga imefanya uchaguzi wa mwenyekiti wa jumuiya hiyo ambapo Bernard Benson Werema amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga kwa kupata kura 252, uchaguzi uliofanyika baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa UVCCM Clement Madinda kujiuzuru nafasi hiyo. Mwamvita Mkondo ametuandalia taarifa kutoka Shinyanga.
Bernard Benson Werema amepata kura 252. Kwa mamlaka niliyopewa kwa mujibu wa kanuni za Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, namtangaza Bernard Benson Werema kuwa ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga.
Akitangaza matokeo hayo, msimamizi wa uchaguzi mkuu Juma Chikoka, ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Rorya mkoani Mara, amesema Bernard Benson Werema ndiye mshindi wa uchaguzi huo kwa kupata kura 252, akifuatiwa na Makamba Ramek aliyepata kura 78, na kuwataka vijana kuthubutu na kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Kuna kinachoshindikana pale ambapo vijana mnapothubutu. Nilisema narudia, kuthubutu ndio kuweza. Kwa hiyo vijana wa Shinyanga, ishini katika ulimwengu wa kuthubutu.
Na ni imani yangu mwenyekiti ambaye atakayechaguliwa au ambaye amechaguliwa bado kutangazwa, atakwenda kuunganisha vijana wote wa Shinyanga, atahakikisha kwamba Shinyanga yote kura zote ni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Akizungumza mara baada ya kupata ushindi huo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga, Bernard Werema, ameahidi kufanya kazi kwa bidii na kupigania chama hicho.
Jipime wewe mwenyewe, jitathmini. Ukiona unaweza, nenda kachukue fomu. Ukiona bado unaendelea kujitathmini kwa awamu nyingine, kajipange kutafuta kura za CCM. Hayo ndio maelekezo niliyoyaacha.
Kwa upande wake, katibu wa CCM mkoa wa Shinyanga, Odilia Batemayo, amewapongeza vijana kwa kufanya uchaguzi huo kwa amani na utulivu, huku akiwahamasisha vijana kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi za uongozi na ujumbe kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu.
Siziachie zile nafasi, nendeni mkachukue fomu, ombeni nafasi zile zinawahusu, mnatosha na mnaweza.
Nao baadhi ya vijana waliokuwa wakigombea nafasi hiyo wameahidi kutoa ushirikiano na kumuomba mwenyekiti kupambania fursa zitakazowanufaisha vijana na kuhakikisha jumuiya hiyo inaimarika.
Niwasihi sana, ulikuwa uchaguzi, makundi yalikuwepo, sasa tukae wamoja, tuyaache hayo jamani, tukaungane na mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, nikuombe wewe ndiye kiongozi wetu tunayekutizama kwa sasa, kawe mfano, tuonyeshe dira kama vijana. Zipo fursa, tusaidie kuzipambania. Ndugu zangu, tuungane kwa pamoja, tuhakikishe CCM inasonga mbele, jumuiya yetu inaimarika, tuchape kazi.
Asante sana Mwamvita Mkondo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tume ya Ushindani nchini FCC yahimiza wafanyabiashara kupita kwenye banda la FCC kupata elimu.